Fanyeje?
Tajiri Vunja Bei, ngoja aseme kitu tajiri. Naomba nipite kidogo. Nipo kwa tajiri Vunja Bei. Ndugu wangu nipishe dakika tatu. Laini. Tajiri Vunja Bei, young billionaire. Niambie tajiri. Eh?
Unaokota?
Unaokota hapo kuna simu tumo tajiri. Humo kuna simu. Simu yenyewe ishavunjika. Hamna kitu. Mambo vipi tajiri?
Mnyama.
Sifa moja ya tajiri lazima umokoteshe chawa. Na okota si okota.
Sasa hivi tumebadilisha mifumo ya kuokota. Lazima una POS mashine tunachanja, tutembee na cash.
Tulipe kodi.
Eh.
Mbona kama laini inakuwa ngumu sasa hivi? Eh bwana, siku mbili tatu hizi kulikuwa na maneno maneno mtandaoni yalikuwa yamepita sana. Oh, fulani anatembea na mke wa mtu.
Haya, ngoja mheshimiwa unaingia kwanza, una Yanga yao.
Tulia wewe.
Niki mwenye Yanga yake sasa. Sasa utulie.
Mheshimiwa DC kashaingia.
Mheshimiwa ameingia mwenye Yanga yake, inabidi utulie sasa.
Ngoja laini. Sasa tajiri, haya yanayosemwa mtandaoni yanakuhusu wewe, ni ya kweli?
Hamna kitu cha kweli.
Unaheshimu ndoa za watu.
Vibaya, mnaheshimu ndoa za watu na mnaheshimu ndoa yangu.
Maana watu wanasema oh, Zai mke fulani yule, hii sauti ule dada akapata ujasiri wa kutaja wewe unatembea na Zai, kautoa wapi? Anakujua yule dada kweli?
Mimi sijawahi kusikia ile sauti, kwa hiyo sijui chochote.
Lakini taharuki umeziona na kufananishwa na kwenye ndoa ya watu.
Nimezoea kwenye mitandao kutajataja, kwa hiyo sijazingatia sana. Nilikuwa niko busy na mechi ya Simba na Yanga, tulikuwa tunajiandaa kuona nani atoboa. Hayo mambo mengine sijazingatia kabisa.
Mpenzi wako alijisikiaje alipoona unafananishwa na mke wa mtu? Mpenzi wako.
Hatujadiscuss hayo mambo bado.
Ikiisha mechi lazima mdiscuss, ndio?
Ukituelekeza wewe mkurugenzi, tutafanya hivyo.
Nakuelekeza, nenda kaombe radhi. Chukua hiyo kwangu, nenda kaombe radhi. Kwa sababu ukihusishwa tu, umeona mimi rafiki yake Vunja Bei nimekuwa tajiri. Umeona? Rafiki yake Vunja Bei Mwijaku nimekuwa tajiri. Uongo? Uongo tajiri?
Ni kweli.
Nimekuwa tajiri. Mungu akupe maisha marefu. Leo umetukutanisha hapa watu, tuna enjoy. Huu ni utamaduni utaendelea, maana ndio Premier League inaanza. Huu utamaduni utaendelea au ni leo tu umefresh kwenye game ya watani?
Hapana, ukiangalia hapo nje utaona tumetengeneza kitu kama sports bar. Kwa hiyo hii ni kwamba kwa sababu ilikuwa game ndio inaanza na sports bar haijakamilika, tukaamua tufanye ndani. Lakini hapo nje tayari kuna sports lounge ambao watu watakuwa wanakuja wanaangalia football, wanapata vinywaji, wanapata chakula, lakini watu ambao tunafanya nao
Baki wale watu wa mbali mbali hatualiki.
hapo hamna kualika, hiyo ni sehemu ya watu. Mwenye hela yake atakuja, sina hela hatakuja.
Kwa utamaduni huu manake ligi kuu ikianza utaendelea kila siku.
Ndio maana yake.
Makofi kwa tajiri Vunja Bei.
Hiyo imeisha hiyo.
Makofi makubwa. Mungu akupe maisha marefu, akuepushe na chuki, husda na uchawi. Vizazi eh? Mashine sina, unaweza ukanipa keshi hata change change zibaki.
Keshi sina,
Mwijaku, sasa hivi kuna haja ya kutembea na mashine kakangu.
Ngoja nikusearch, ngoja nikusearch.
anza kutembea na mashine moja wapo.
Kuna haja ya kutembea na mashine kaka.
Inabidi nije upgrade.
Yaani kaka, kuna haja ya kutafuta mashine.
Nakosa hiyo ya kwangu, hiyo ya kwangu. Ah, hiyo ya kwangu.
Yaani Mwijaku, kuna haja ya kutembea na mashine. Hao matajiri ya sasa hivi wanatembea na mikadi tu.
Asante sana tajiri, asante sana tajiri Vunja Bei ya bilionea tajiri. Haya, zile tuma zenu nimeshazimaliza hapo, au siki.
Na wale wanaotuma DM Mwijaku, wale wanaotuma
DM tajiri. DM zimekuwa nyingi sana.
DM nyingi sana wanamsumbua tajiri.
Alafu naona DM unapokea za wanawake tupu, inakuwaje?
DM napokea za wanaume na wanawake.
Wanaume wanataka nini? Sio kama unataka kuharibu watoto wa watu. Yaani wanaume wanapojibu wanataka nini? Sababu mwanaume mpaka unamuona ana DM mwanaume mwenzie anatafuta nini?
Hapo inakuwa tatizo.
Ni bora ucomment mwanaume, kaka nipe kazi, kaka nipe maokoto. Kama anakuja DM, wana nia gani?
Wengi wanakuja kwa nia ya kutaka ushauri wa kibiashara, wengine wanakuwa na changamoto, wanataka kumfahamu fulani. Kwa mfano, nataka kukutana na Joh Makini, ukipita kwangu unaweza kumuona Joh, ila kawaida huwezi kumuona.
Ah, line my connection.
Ndio maana
Lakini mkuu, kwenye andiko kunahusisha maokoto. Yaani watu wanasema, yaani watu DM zinahusisha sana maokoto.
Eh?
wakina dada wengi 80% huwa wanakuja na shida, wanaomba urafiki, lakini pia wanasema ulisema tupewe hela na nini. Kwa hiyo na sisi, mimi sina mpenzi, kwa hiyo nilikuwa nataka wewe ndio unipe hela. Nikamwambia sasa mimi na mpenzi wangu nakupaje wewe? Basi tu nisaidie kaka na hivi.
Na wewe unawasaidia.
Ndio maana nikasema DM yangu imejaa sana. Kwa hiyo kama wewe unajua huna mpenzi, mimi nakupa simu yangu kae na DM yangu, fanya yako.
Unaokota. Kwa hiyo, ngoja mdogo wangu.
Sasa shida Mwijaku wanakulenga wewe.
Kwa hiyo tajiri, nimegundua watoto wa kike wana njaa basi kiasi kikubwa, kwa sababu wana wanaume ambao hawahudumii. Ni kweli hiyo?
Hapana. Wapo.
Ndio.
Wako wengi ambao wanapigana vita zao wenyewe. Hata wanaume wapo ambao wana njaa na watoto wa kike wapo ambao wana njaa. Njaa sio ishu ya kijinsia, njaa ni ishu ya mtu binafsi. Kwa hiyo tofauti walionayo wengi wao ni uvumilivu wa kuivumilia ile njaa. Ndio maana unakuta wengi wanaweza kujirahisisha kwa sababu wanataka msaada, na wengine wanakuwa wagumu kidogo. Watoto wa kiume ni wagumu kidogo kwa sababu wanajua mtoto wa kiume kusaidiwa kwenye fedha ni ngumu kuliko mtoto wa kike. Kama unavyofahamu, jamii imekuwa ikimpa priority zaidi mtoto wa kike kutokana na mazingira yetu yalivyo Afrika.
Mtoto wa kike si laini. Anaitwa tajiri Vunja Bei, young billionaire.
DC Mwijaku, DC, wakati tuna muda mchache kuelekea kwenye mechi, ulinisumbua sana kuhusiana na mashabiki wa Simba, umesema wana Yanga hawajajitokeza. Niko na mheshimiwa hapa, kiongozi, mheshimiwa msomi, watu wa maana kabisa katika dunia.
Hawa ndio watu watanisaidia kwenye. Sikiliza kwanza. Hawa ndio watu watanisaidia kwenye deni lile.
Sasa deni lipi tena?
Watu muhimu hawa. Mheshimiwa DC, vipi hali yako?
Niko fresh.
Wema.
Kwema kabisa.
Naona umeamua kujilipua na jezi umevaa.
Amevaa ana uhakika.
Si unajua nimekuja nimeona hizo makini pale, kwa hiyo najua baada ya mechi itakuwa na wakati mgumu. Niko hapa kuhakikisha kwamba atakuwa yuko fresh baada ya mechi.
Kiongozi, mashabiki wengi hapo waliojitokeza wa Simba ndo wamevaa jezi, lakini hapa peke yako ndo umevaa jezi ya Yanga. Kuna inasemekana eti mna wasiwasi sana mechi ya leo kwa sababu pale mbele Simba wanasema kuna mtu anaenda kumsumbua beki wenu, itaokota baadaye.
Laini. Anaitwa Big Too Much Money. UTI imedunda, imeingia, imedunda, imeingia, imedunda huyo.
Mtu wa maana huyo.
Sasa hivi anapiga kitu cha power step. Leo sindano ya 4 ya 3. Zinatakiwa 5 zile. Leo ana 4. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Mzuka.
Mzuka.
Yanga Simba.
Simba
Simba. Ah, mtu wa maana kabisa huyu. Mke wangu yuko salama. Mke wangu yuko salama. Tunampiga ngapi?
anapigwa 4.
Anapigwa 4. 4 ngapi?
4-1.
Mtu wa maana kabisa huyu. Wewe lete chakula hapa kwa tajiri. Vipi mdogo wangu? Alafu watu ndio wanakuchukulia poa laini. Hii ni laini.
Laini kabisa hiyo.
Hiyo laini yuko vizuri.
Na Mwijaku ukisema mimi najua sikupingi kwa sababu laini zako huwa hazijawahi kuwa mbaya. Una laini zilizonyooka.
Mimi sijawahi kufeli.
Najua hilo.
Ngoja niongee na wadau hapa. Leo ni mwendo wa kuenjoy.
Chao mwenye gorofa.
Powerful. Bwana mambo vipi? Alafu unaonekana mnyama eh?
Ni mnyama.
Nilipokuona tu nikasema huyu ni mnyama.
Leo.
Leo amna ngapi?
Mbili bila.
Asante, mtu wa maana kabisa.
Leo.
Nipige picha, nipige picha ya kumbukumbu.
Au
Piga picha.
kuna watu walisema watu wa Yanga wasije huku.
Tajiri, hii line. Na wewe dada, unaona kamera unaikaje huyu anywagi?
Yaani nimekuwa mnyonge mwenyewe ghafla.
Huyu vipi? Subiri kamera iondoke, hujalelewa. Ah. Yaani kila mtu ajue kama jamaa, wewe vipi?
Yaani leo itabidi niwe mnyonge tu, maana Yanga wenzangu nyinyi mmekuwa wanyonge. Sasa mimi
Shika. Leo mlohudhuria hapa.
Bongo Trendy TV.